Jamaa ameshinda elfu moja peke yake, kusamehe moja. Nashukuru sana St. Joseph's Mlolongo. Nyinyi watu wa Mlolongo, all of you, ni watu wa ajabu. Nyinyi mmepata shida sana Kenya hii. Wakati watu wanafanya maandamano, wengine mama wazee kama hawajui kukimbia, mnapatikana hata na risasi. One time niliona watu wamepigwa risasi from behind, mtu anakimbia anapigwa risasi, kuonyesha huyo hawezi kuwa mtu ambaye anataka kuharibu usalama wa nchi. Kwa hivyo mzidi mko hapa, but you are called to suffer. You are called to suffer even as you choose wisdom. Know that Bwana Yesu mwenyewe aliumia msalabani, and no human being can suffer greater shame, shameful death, so that we can be here today. Nchi nayo ndio hiyo. Tumetoa taarifa kabla ya kuja hapa, because hatungetaka tuonekane tunakuja hapa kutoa taarifa ya vile hali ya nchi ilivyo, lakini tuzidi kuombea nchi na tuwe pia wakakamavu kwa kuongea dhidi ya uovu, uovu kwa nchi, uovu kanisani, uovu kwa jamii zetu, ni uovu. And we have to call a spade a spade. Nchi haikai vizuri, hebu tuombeane. And I want to thank the Roman Catholic Church in this republic. When it was difficult, the church stood, the Catholic Church stood for truth and justice. Kwa hivyo tunamwenzi sana Askofu Norman King'oo, askofu wa diocese, ambaye kabla ya kuja huku alikuwa huko kwa kina Eugene Wamalwa upande wa Bungoma. Tunawaenzi sana Askofu Mkuu Anthony Muheria, ako sasa Nyeri, lakini alikuwa Kitui. Wametoa sauti, Askofu Kivuva mwenyewe wametoa sauti ambayo imesikika, na tunajua hiyo ni sauti inatoka directly kwa Mungu, because Wakenya wakiumia, then everybody suffers. Lakini tusife moyo, the sun will rise tomorrow and this country will be the better. But we must face the challenges today in a very bold, decisive manner. Ndio basi kwanza tujaribu kudhibiti hali yetu ya ujamii, hali yetu vile vile ya kidemokrasia yetu ambayo ni ya kikatiba, na sana sana kudhibiti katiba. Sasa hivi Wakenya wakisikia watu wakitimuana mbio, rais mwenyewe hataki kukubali kwamba naibu wake amemwomba msamaha, hataki. We are called also to forgive. How many times? How many times? Jamaa ameshinda elfu moja peke yake, kusamehe moja, hata moja, so that the country can move ahead. We are all born and we live in this country together. Maybe, Father, you know, you say it there, we call you Father. You are Father for all of us. Kama tumekosea na wewe tusamehe. Kwanza wewe utaanza kusema I forgive you, I forgive you hata kabla ya kutoka. Kwa hivyo tuwe na hali ya kusameheana, lakini pia tuwe wazingatifu, tuzingatie hali ya sheria. Nchi ambayo haitambui sheria zake haiwezi kuwa nchi, na mbele ya sheria zote tuko sawa. But I believe in the supreme law, which is the law that our Lord and our Savior bequeathed us. But when we are here and He gives us breath, and as we are waiting for His second coming, we have work to do. Na hiyo kazi beyond kusameheana ni Ni kuheshimiana na kujitambua kwamba sisi tuko nchi. Isaiah 18, Father, is a very controversial one. The land beyond the rivers of Ethiopia. Unajua Kenya haitajwi kama Kenya kwa Biblia. It's a description. There are countries in the Bible kama Misri, Egypt. And by the way, our Lord and Savior is also argued because aliletwa Afrika. We don't want to go into those even ecclesiastical teachings. But Egypt, Cyprus ambapo mimi nilisomea, ambapo ba Jesus kuna mtu alikuwa anajifanya yeye mganga mchawi, akakutana na Paul akafanyika blindness. A little town called Paphos on the shores of the Mediterranean. There are countries. Ethiopia. Ethiopia is an African nation that was never colonized. But we don't describe Kenya. The time to describe Kenya is now. And the church should be in the forefront of describing our country in very certain terms. Ndio sasa watoto wakikua, wao watakuwa wakijua nchi yao kweli. And the way to describe it is it is a republic, it will be a republic until Jesus Christ comes. Community of Nations, na iwe na heshima yake. Sasa hivi heshima, Father, allow me to say that heshima ya nchi even internationally iko chini sana. Kwa sababu ya nini? Hey, ufisadi, ufisadi ya ajabu. Hiyo tumeyazungumza, tumetoa taarifa juu ya ufisadi na utekwaji nyara wa nchi na watu ambao ni halali pia kufanya biashara zao, lakini kuteka nchi nzima, kuteka nyara uchumi ni kuteka nyara future ya watu. Pilot kutoka Kitui County Assembly. Alafu na Rhoda Mumo Starehe. Where's Rhoda? She's running for election. Mumo, Mumo. Ni Mumo kana Mumo? Mumo. Mwambie ile asiandike Mumo. Mumo iko tofauti na Mumo. And wale wengine sikuwataja, tafadhali msimame. Because it's possible ile timu tumeandamana nao. Yeah, thank you. Thank you so much. Kwa hivyo hatukuwa na mambo mengi. Father, we thank you for your sermon. Amazing. We choose wisdom.